Tukiwa tuko hapa nyumbani kwa marehemu Captain Gardner G. Habash, ambapo ndipo msiba upo hapa Kijitonyama. Kama ambavyo ratiba ilikuwa ikielekeza siku ya leo, muda huu wa jioni hii ndio mwili wake umeweza kuwasili, ambapo kutakuwa na ibada fupi pamoja na faraja kwa ajili ya familia. Na kama ambavyo ilivyo ada, kuna watu mbalimbali ambao wameendelea kufika mahali hapa kwa ajili ya kuweza kutoa pole zao, lakini pia kuipa pole familia pamoja na mambo mengine ambayo yanaendelea hapa. Endelea kukaa karibu na sisi kwa ajili ya update zaidi. Na muda mfupi uliopita, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan aliweza kuposti kwenye Instagram akitoa pole kuhusiana na kifo cha mtangazaji Gardner G. Habash, ambapo aliandika: ninatoa pole kwa familia, ndugu, jamaa, marafiki na wafanyakazi wa Clouds Media Group kwa kuondokewa na ndugu yetu Gardner G. Habash. Mchango wa Gardner kwenye ustawi wa sekta ya habari nchini ni mkubwa na amekuwa na anasi vijana wengi. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema, amina. Hiyo ni moja ya taarifa ambayo imepostiwa siku ya leo na kwenye ukurasa wa Rais Samia wa Instagram. Endelea kukaa na sisi karibu, tuna updates nyingi kutokea hapa nyumbani kwa marehemu na tutaendelea kuhabarisha hapa hapa.
Chance.
Naomba vijana pia wenye nguvu tusogee kule. Vijana wenye nguvu kidogo naomba tusogee kule. Naomba tuna nini? Naomba tujibane huku upande wa kwenye buffet. Naomba tujipange upande wa kwenye buffet huku. Mtu wa muziki kidogo kwa mbali, muziki tugusie kidogo kwa mbali.
Katuni zinakuvamia kidogo.
Mwili wa mpendwa wetu.
Kevin.
Naomba tukifika hapa mlangoni, Mudi atatoa maelekezo jinsi ya kuingia. Hawa wa mbele ndio watakaoingiza mwili.
Naomba wale ambao wana viatu vya kuvua moja moja kama sandals nini ndio wataingia ndani. Wale wenye sandals taratibu taratibu.
Sasa naomba tubadilishane, kama unaweza kuvua viatu, kama unaweza kuvua viatu, yes.
Wenye sandals. Taratibu. Wenye sandals guys. Wenye sandals.
Wenye sandals au unaweza kuvua viatu.
Taratibu taratibu. Taratibu taratibu.
Nyosha mikono, nyosha mikono, nyosha mikono, nyosha mikono twende. Shika mikono.
Tunaomba mpungue basi waandishi.
Tunaomba.
Tunaomba mpungue, tunaomba mpungue watu.
Nategemea daima
Tunaomba mpungue. Tunaomba mpungue basi, asante asante.
Sawa. Hebu subiri nakupigia.